Wewe mwanamke wewe, mimi sina shida na wewe, nachohitaji ni yule mtoto. Mtoto yuko wapi?
Sikiliza nikwambie wewe, mimi sio mwanamke mpumbavu, mimi ni mwanamke shujaa. Siko tayari kuona ukimuua mwanangu kikatili, labda uniue mimi.
Unajifanya mbishi, si ndio hivyo? Namtaka yule mtoto, nakwambia namtaka yule mtoto. Nadhani utakuwa unanielewa. Namuhitaji yule mtoto.
Sipo tayari kuona mwanangu anauawa. Sipo tayari.
Unajifanya mbishi, si ndio? Mimi nachohitaji ni mtoto.
Huzuni ya jana inacha mwanga kidogo, moyo wangu mdogo bado nasita kuamini, lakini bado ndoto, bado matumaini. Yatima, lakini bado niko yatima, niko peke yangu duniani. Oh. Hakuna mkono wa kunikumbatia, hakuna mlinzi. Yatima, na ndoto zangu zimevunjika, lakini bado moyo wangu ametafuta matumaini kidogo. Huzuni ya jana inacha mwanga kidogo, moyo wangu mdogo bado nasita kuamini, lakini bado ndoto, bado matumaini.
Huzuni ya jana inacha mwanga kidogo, moyo wangu mdogo bado nasita kuamini, lakini bado ndoto bado.
Huyu mtoto ni wa nani? Inawezekana vipi mtoto mdogo kama huyu kuwa kwenye mazingira kama haya? Mbona kama ni maajabu haya? Na huyu mtoto ni wa nani? Pole sana.
Yatima, lakini bado niko yatima, niko peke yangu duniani. Oh. Hakuna mkono wa kunikumbatia, hakuna mlinzi. Yatima, na ndoto zangu zimevunjika, lakini bado moyo wangu unatafuta matumaini kidogo.
Hodi. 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 Sasa hizi shemeji.
Salama, habari yako?
Salama. Nilikuwa namuulizia Mama Mary, kuna sehemu tulikuwa tunataka kuelekea.
Mama Mary hayupo.
Ameenda wapi?
Si nimekwambia hayupo?
Najua unashangaa sana, ila kwa kuwa mimi nimechoka, niache nikapumzike, na wewe endelea na kazi zako, tutaongea baadaye. Mke wangu, huyu mtoto nimemkuta porini peke yake na alikuwa analia, nikaona bora nimsaidie na kumleta hapa. Kwa hiyo tafadhali, mke wangu, nakuomba umpokee huyu mtoto.
Unajua unachokiongea mimi hakiniingia akilini hata kidogo. Ni watu kibao wanatafuta watoto, ni wengi sana wanatafuta watoto, lakini sijawahi kuona hata siku moja mtu kaenda porini kaokota mtoto. Ila wewe eti unakuja umeokota mtoto. Unataka kuniambia mtoto alikuwa tu anakusubiri wewe muda wote, kisa tu una shida ya mtoto? Sikia nikwambie, usinifanye mimi sina akili na wala usinifanye mimi mtoto mdogo. Naelewa kila kitu. Sasa huyo mtoto huyo utamrudisha ulikomtoa.
Mke wangu, mimi na wewe tulikuwa tunahitaji sana mtoto. Leo hii Mwenyezi Mungu ametupatia. Hii ni nuru kwa upande wangu mimi na wewe. Kwa hiyo nakuomba Anita, naomba umpokee huyu mtoto ili umlee kama mama yake. Tafadhali nakuomba, niko chini ya miguu yako.
Ni kama bahati eh? Ni kama nuru.
Najua kabisa umeamua kufanya yote hayo baada ya kujua mimi sina uwezo wa kupata mtoto, si ndio? Huwezi ukaniambia kwamba huyo mtoto umemwokota. Huwezi ukaniambia kwamba mtoto umempata kwa mazingira ambayo hayaeleweki. Kwa nini wewe na sio wengine? Wewe nani? Wewe nani na sio wengine? Ila umekusudia kuniletea mtoto nilee ambaye sijamzaa mimi. Siwezi kufanya ujinga hata siku moja. Siwezi.
Anita, tafadhali, nipo chini ya miguu yako. Naomba basi mchukue mke wangu.
Nitampokea huyo mtoto kwa sababu umetaka wewe na sio kwenye moyo wangu. Ila nitaendelea na uchunguzi juu ya hilo.
Basi mimi nipo ndani mara moja.
Haya, sawa. Na wewe usinipigie makelele hapa. Mtu wenyewe sijui hata umetokea wapi unaanza kupiga piga makelele.
Yatima, lakini bado niko yatima, niko peke yangu duniani. Oh. Ah, oh, oh, oh. Huzuni ya jana inacha mwanga kidogo,